Rais aliyopo sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshatoa pesa za kutosha kwenye majimbo.
Kwa maana hiyo unadhihirisha kwamba yale ambayo ulikuwa unatamani pengine yafanyike sasa yanafanyika.
Serikali kwetu ni kweli yapo ambayo yanaendelea, ndio kama nilivyokuambia, kwa sababu ilani inatekelezwa.
Bado una nia ya kuwania nafasi hiyo tena?
Ni kweli almost kikubwa si ni ridhaa ya wananchi.
Nafikiri ni kwa nini chama chako hakikupitisha wewe kupeperusha bendera ya chama?
Unajua ukiangalia Chama cha Mapinduzi si mtu mmoja, si mimi peke yangu, sawa?
Mtazamaji, kwenye exclusive interview leo tupo na Dr. Bazil Tweve ambaye yeye ni miongoni mwa watu walioomba ridhaa kwenye Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 kuwania nafasi ya ubunge katika jimbo hili la Mafinga mjini. Tunaenda kujua mengi kutoka kwake, na nikwambie tu kwamba tunawezeshwa, tunapata nguvu kutoka Wasafi Bet kwa kutembelea www.wasafibet.co.tz. Hapo unavuta mkwanja wako kwenye kila bet na utasahau masuala ya ada kwa mwaka huu 2022. Dokta, karibu sana.
Asante sana.
Kwanza tuanze na swala la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hili kwako unalitazamaje?
Na utekelezaji wa ilani kimsingi unakwenda sawa. Kimsingi unajua tunapokwenda kwenye uchaguzi kinachoenda kuuzwa ni ilani, sawa? Na ilani tafsiri yake ni kwamba ni nini ambacho mnakwenda kufanya kwa wananchi. Kwa mnapopita kuzungumza na wananchi mnawaeleza kwamba 1, 2, 3 ndivyo tutakavyokwenda kuvifanya. Lakini kimsingi hivyo vyenyewe ambavyo vinakwenda kutekelezwa sio kwamba vinatoka hewani, bado vinatoka kwa wananchi wale wale. Sawa? Kwa sababu yale yanayotekelezwa ni mahitaji ya wananchi kwa wakati huo. Kwa sasa ukiangalia utekelezaji wa ilani kimsingi uko vizuri, na naamini ukiangalia wakati mwingine tumeshakwenda zaidi ya malengo. Sawa? Tuna ilani ambayo inatekeleza ujenzi wa vituo vya afya, zahanati kila wilaya. Ukiangalia malengo hayo kwa asilimia kubwa yameshatimia. Ni mikakati ambayo ilikuwepo toka enzi hizo. Kulikuwa na wakati kama haiko kwenye ilani unakuta kuna wilaya nyingine inaweza kukosa hospitali ya wilaya, kuna kata nyingine unaweza kukuta inakosa kituo cha afya. Lakini ukiangalia utekelezaji wa ilani sasa hivi unazungumzia kwamba kila kituo cha afya, kila kata iwe na kituo cha afya. Ukiangalia hayo yanakwenda sawa. Na kila kata iwe na shule ya sekondari. Ukiangalia hayo yanakwenda sawa. Kwa yale mahitaji ya msingi, kwa Kiingereza hapo tunasema ni basic needs, ndio kipaumbele cha ilani, zinatekelezwa kwa ufasaha.
2020 uliomba ridhaa kutoka kwenye chama chako cha Mapinduzi kuwania kuchukua nafasi ya kuwa mbunge katika jimbo hili la Mafinga mjini. Nini hasa kilikusukuma wewe mpaka kutaka kuwa mbunge katika jimbo hili?
Kwanza ni nadhani na vitu vikubwa vitatu. Kwanza ni haki ya msingi. Unajua kuongoza na kuongozwa ni haki ya msingi ya binadamu wote, sawa? Isipokuwa sasa ni matakwa ya mtu na wakati mwingine nguvu ya nje ambayo inakusukuma kwamba bwana naenda kufanya jambo fulani. Lakini kimsingi mimi binafsi ukiniuliza, ndoto yangu kubwa ilikuwa nataka kuunganisha wana Mafinga tuwe pamoja, sawa? Kwa maana ya kwamba mtu mmoja peke yake hawezi kufanya mabadiliko, sawa? Lakini akipatikana kiongozi mmoja anayewaunganisha watu wote, kwa maana ya kuchukua mawazo, sawa, kushirikiana namna ya kutekeleza yale ambayo ni mahitaji ya nyinyi wenyewe kama wananchi. Mimi hilo ndio lilikuwa lengo langu kubwa. Kwa mimi notion yangu kubwa ya kwanza nilikuwa naona kama kuna sehemu hatuendi sawa kuunganisha. Sio kwamba waliopo hawafanyi kazi, they are doing, sawa? Wanafanya, lakini sasa unajua ili ulikuwa ni mtazamo wangu kwamba nafikiri sasa ukiwa na mtazamo wa sikufanya tu, sawa?
Kwa maana hiyo, huo ulikuwa ni mtazamo wako kwa kile unacho
Ukawa na mtazamo wa kufanya na wale unaowaongoza, inaleta tija zaidi. Sababu hata unaposimama kwamba hutasema nimefanya, utasema tumefanya. Kwa utakuta mara nyingi mnafanya vitu ambavyo ndio matamanio yenu.
Kwa maana hiyo ulikuwa unatamani kushirikisha mwananchi, sio ufanye wewe peke yako, ufanye wewe pamoja na wananchi.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Okay?
Hata kama mimi nakwenda kufanya, sawa, lakini yanakuwa ni mawazo ambayo yameibuliwa kutoka kwa mwananchi halisi.
Kutoka kwa wananchi. Kuna vitu ambavyo ulitamani kuvifanya wakati unataka kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo hili. Ni vitu gani hivyo mwananchi anataka kuvijua?
Vitu ni vingi, lakini kama nilivyokuambia swali lako la mwanzo uliniuliza kuhusu ilani. Umeelewa? Mara nyingi kuna ule utashi binafsi wa kiongozi kwa maana ya tafsiri ya mbunge, si ndio? Na ile nguvu binafsi. Na ile ukiangalia vitu vingi ndio hivyo ambavyo tunasema ilani inatengenezwa kwa matakwa ya wananchi, si ndio? Na uhitaji kwa wakati huo. Sasa ukiangalia kwa mfano leo tukizungumza masuala ya barabara, yapo kwenye ilani. Rais aliyopo sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshatoa pesa za kutosha kwenye majimbo. Kwa unakuta vitu vingi, jukumu la wewe kama kiongozi ni kwenda kuisimamia ile ilani itekelezwe. Ukiangalia ilani kama inatekelezwa, ndio ilikuwa matamanio yangu. Ukiangalia leo tunazungumza masuala ya barabara, barabara zipo.
Zinajengwa kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa.
Kwa maana unadhihirisha kwamba yale ambayo ulikuwa unatamani pengine yafanyike sasa yanafanyika.
Serikali kwetu. Ni kweli yapo ambayo yanaendelea, ndio kama nilivyokuambia, kwa sababu ilani inatekelezwa, si ndio?
Yes.
Ni vitu ambavyo vilishakuwepo kwenye ilani. Hata kama ni mimi ningekuwa nagombea nisingekuja na vitu nje ya ilani. Ndio maana nasema kuna vitu vile vya ubunifu binafsi, kama ninavyokuambia, huo ushirikishwaji, kwa maana ya kwamba inapokuja awamu inayokuja, tunapofanya mambo yangeonekana ni mambo ambayo yanalenga moja kwa moja wananchi, kwamba haya yalikuwa ni matakwa ya wananchi. Lakini ukiangalia utekelezaji wa ilani, miundombinu ya barabara, hospitali, vituo vya afya vimeendelea kuboreshwa.
Bado una nia ya kuwania nafasi hiyo tena?
Ni kweli almost kikubwa si ni ridhaa ya wananchi. Unajua, unapoingia kwenye siasa unakuwa na ndoto, usipofika mwisho ni lazima uendelee. Sawa? Kwa hiyo mimi matamanio yangu yako pale pale. Itategemea sasa wakati huo ukifika nitajitathmini na kuona bado nina sifa za msingi za kuingia, basi nitaenda kuleta ushindani. Kama nitakuwa ni wa kushinda nitashinda.
Unafikiri ni kwa nini chama chako hakikupitisha wewe kupeperusha bendera ya chama hususan kwenye chama chako cha Mapinduzi?
Unajua, ukiangalia Chama cha Mapinduzi si mtu mmoja, si mimi peke yangu, sawa? Chama cha Mapinduzi ina hazina ya viongozi na lazima tukubaliane kwamba uongozi ni awamu, si ndio maana yake? Kwa hiyo ukiangalia awamu hii kwa mujibu wa utaratibu na wapiga kura wenyewe, mimi nadhani tulikuwa na tofauti ya kura kidogo sana na mbunge ambaye yuko madarakani, sawa? Lakini hicho kilikuwa si kigezo cha kwamba yule wa kwanza ndio achaguliwe. Yoyote kati ya wale walioshinda, yoyote kati ya wale washiriki, kwa vigezo ambavyo zile taratibu nyingine za chama ziona zinafaa, wangefaa kuteuliwa, sawa?
Watu wengi wamekuwa baada ya kushika nafasi kama hiyo ambayo ulishika wewe, nafasi ya pili, wamekuwa na shida kidogo kwa upande wa chama, lakini pia kwa wale ambao wako kwenye madaraka wakati huo. Wewe mahusiano yako na mbunge ambaye yuko madarakani kwa sasa yakoje?
Kimsingi mimi nimebaki kama mwananchi, sawa? Kwa hiyo yule amebaki kama mbunge, anatengeneza majukumu ya kibunge, mimi natekeleza majukumu kama mwananchi. Kwa hiyo mimi binafsi sina mahusiano mabaya. Naamini yeye yuko bize kwenye kazi zake.
Kuna baadhi ya vitu pia, baadhi ya vitu ambavyo unavipata kutoka kwa wananchi au vile ambavyo ulikuwa unatamani wewe kuvifanya unamshirikisha?
Hiyo linki nadhani hiyo haipo.
Haipo.
Linki ya information kutoka kwangu kwenda kwake haipo. Unajua, kwa mfano mathalan, kwa mfano ni mimi ningekuwa nilipata fursa ya kuteuliwa kuwa mbunge, mimi naamini wale wote ambao tulishirikiana ningepita kuchukua mawazo yao. Kama nilivyokuambia, mimi dhana yangu ya uongozi siku zote ni uongozi shirikishi. Yaani wale unaowaongoza ndio wanaotakiwa wakupe mawazo. Kwa sasa unakuta ni kila mtu na mtazamo wake. Kwa naamini mtazamo ni sahihi licha kwamba hatuna tofauti.
Tangu uhuru nchi yetu imeongozwa na marais wanaume, na sasa tupo na rais mwanamama ambaye yeye pia ni huyu ambaye unamzungumzia kwenye ilani, anatekeleza yale ambayo huenda wewe mwenyewe ulikuwa unatamani zaidi kuyatekeleza. Nini utofauti wake?
Mimi nataka nikwambie kwa awamu hii ya Mama Samia Suluhu Hassan imetuonyesha kwamba wanawake wanaweza. Mama anafanya mambo makubwa, lakini anafanya vitu ambavyo vimekaa kwenye mpangilio. Na wakati mwingine hatuzungumzii awamu zilizopita walifanya kwa sehemu yao. Ukifanya comparison, yani ukifanya malinganisho, unaona kama mama atakwenda kufanya maajabu zaidi. Sababu ni mtu ambaye anasimamia kwa dhati, lakini kila anachokimaanisha kwa wananchi kinakwenda. Na tumeona sasa hivi ukiangalia kwa mfano hili swala la Uviko 19 ni kwa mara ya kwanza tumekwenda kumaliza tatizo la madarasa. Sawa? Lakini ukiangalia ni focus ya Mheshimiwa Rais kwenda kutafuta fedha huko ambazo anasema ni fedha zenye masharti nafuu. Tumemaliza hilo tatizo ambao unakuta ni tatizo limebebwa karibia na kila awamu. Kila awamu ilikuwa inapambana na madarasa, ilikuwa haliishi. Lakini awamu hii mama ameingia just once, ameweza kufanya. Kwa hiyo mimi nadhani Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni mama yetu ameweza kupeperusha bendera vizuri, lakini ameweza kuwatambulisha vizuri wanawake kwamba kumbe wanawake wakipewa fursa wanaweza, kwa sababu kimsingi anaweza.
Swala la usawa wa kijinsia. Hapo awali wanawake kidogo walikuwa wanalalamikia sana wanaume kupewa nyadhifa mbalimbali serikalini na katika maeneo mbalimbali wanaume wengi walikuwa wanapewa kipaumbele, lakini sasa hiyo kidogo imekuwa tofauti. Tumeangalia teuzi nyingi za Mheshimiwa Rais, wanawake pia wamepewa kipaumbele. Hili unalizungumziaje kwenye usawa wa kijinsia hususan kwenye madaraka?
Na mimi nikwambie jambo moja, si kwenye madaraka tu, mimi kwa kazi mimi ni mjasiriamali. Nimeona wanawake walipopata hamasa hata kwenye shughuli zetu hizi za kawaida, yaani wanawake wamekuja juu sana. Na ukiangalia sababu ya msingi ni kwamba sasa tunaongozwa na mwanamke. Wao wenyewe wanaona mwanamke sasa ndio jemedari, ndio amiri jeshi mkuu, anayefanya kazi zote zinakwenda kwa usahihi. Umeelewa? Kwa hiyo kimsingi mimi nataka kukwambia hiyo dhana inakwenda kuisha. Yaani dhana sasa itakuwa ni uwezo wa mtu, si ndio? Wewe ni mwanamke, una uwezo wa kufanya kazi fulani, utakwenda kufanya.
Wewe ni mwanaume, una uwezo kwenda kufanya kazi fulani, unafaa, utakwenda kufanya. Leo tunakwenda kuangalia sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi, Tulia almost ndio anakwenda kuongoza muhimili wa bunge. Sawa? Sasa ukiangalia kuna mihimili mikubwa mingapi? Mitatu. Mihimili mikubwa tayari miwili inaongozwa na wanawake. Sasa tunasemaje wanawake hawana nguvu? Wanawake nadhani wajipe ujasiri, wafanye. Wewe nadhani unajua fika hata ukienda kwenye taratibu za kishule, mwanaume na mwanamke hatujawahi kutengwa. Wote tunakwenda tunapata elimu pamoja. Kwa kimsingi hizi zilikuwa ni dhana za watu, ni dhana za watu wenye mifumo dume ambao kimsingi haina tija. Lakini ukiangalia sasa hivi hata kwenye harakati za kimaisha tu wanawake wamekuja juu sana. Kwanza wana nidhamu, sawa? Lakini pili ukiangalia hata nidhamu yenyewe ya matumizi. Unajua matumizi ya mwanaume na mwanamke ni tofauti. Sawa? Ukiangalia hiyo nidhamu inabebwa kwenye kila kitu. Kwa ina maana hata anapokwenda kutekeleza majukumu anafanya kwa nidhamu. Kwa mimi naamini kadiri ya muda unavyokwenda itafika mahali itakuwa 50 kwa 50 na ikiwezekana watazidi. Mimi binafsi no objection. Kwa mimi
Watu wengi wanazungumza kwamba kwenye Chama cha Mapinduzi CCM ndani yake kuna mmeguko, na hizo ni fununu ambazo zimekuwa zikienea mpaka kwenye mitandao ya kijamii kufuatia hususan tukiangalia kufuatia kujiuzulu kwa aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai. Hii kitu kwako umeionaje?
ndio maana nimesema ukiangalia uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, namna anapofanya maamuzi, si ndio? Kwa mfano kiongozi anayetoka hadharani akasema kwamba hapa kuna changamoto. Ile changamoto kishasema, unajua chama ni cha wananchi, si ndio maana yake? Wale wanaokimiliki wananchi. Sasa unaona kwa mfano Job Ndugai baada ya ile changamoto ilipotokea, maoni ya wananchi yalimvuta yeye mwenyewe kufikia hatua ya kujiuzulu. Kwa hiyo mimi nadhani wenye chama chao ambao ni wananchi wameshaonyesha mwelekeo.
Unautazama vipi mwelekeo wa serikali ya Rais Samia?
Mimi naiona kama ni serikali ambayo itafanya vizuri sana kwa sababu inaenda na dhana ya uwazi kwamba inapotokea jambo, kama ni wewe umefanya jambo baya, hata ungekuwa ni kiongozi wa muhimili mkubwa namna gani, utaelezwa, si ndio maana yake? Ukishaelezwa wewe utapima. Kwa tafsiri yake nguvu kubwa inarudi kwa wananchi, kwa sababu sifikiri Job Ndugai aliamua mwenyewe kwa utashi wake. Wakati mwingine alisikiliza maoni ya hawa wenye chama wanasema nini, kagundua kwamba kweli hapa sikwenda sawa, mimi kama kiongozi natakiwa kuwajibika. Kwa hiyo mimi naamini hii migogoro ni kama mawimbi ambayo yalishapita. Sasa kama mtu ameshawajibika, sidhani tena kama kuna mmeguko. Yule ambaye hakwenda sawa kwa mujibu wa mwongozo wa chama ameamua kukaa pembeni. Chama kiko kwenye njia sahihi sasa.
Kwa kumalizia, nini sasa unawaambia wananchi wako wa Mafinga? Kwa sababu hii pia itawezekana ikawa ni exclusive yako ya kwanza kabisa baada ya uchaguzi kupita. Huenda labda pengine wananchi walikuwa na kitu kutoka kwako, wewe ulikuwa na kitu kwao. Kwa kumalizia, unawaambia nini sasa wananchi wako wa mji wa Mafinga?
Mimi kwanza niwashukuru sana wananchi wa Mafinga. Unajua waliniheshimisha sana. Mimi ndio nilikuwa naingia kwenye siasa kwa mara ya kwanza, sawa? Zile kula ambazo nimepata mimi binafsi ni heshima kubwa sana. Kwa katika mazingira ya kawaida bado wanaamini mimi ni kiongozi ambaye naweza nikakaa kwenye upande wa kutoa ushauri, kushirikiana kwenye masuala ya kijamii. Na kimsingi kusema ukweli naendelea kupata ushirikiano mkubwa sana kwa watu. Kwa mimi nabaki kama mdau wa maendeleo, nabaki kama mtu ambaye nitakuwa naweza kuwa na mawazo chanya, lakini kubwa kuliko vyote, mimi nataka kuambia wana Mafinga ninawapenda sana na ninawashukuru mno. Ile heshima waliokuwa wamenipa imenisogeza mileage fulani. Kwa hiyo mimi kimsingi wategemee ushauri wangu, wategemee ushiriki wangu kwenye swala lolote la kijamii ambalo wataona mimi nafaa kushiriki, nitashiriki. Lakini kikubwa nipo, nitakuwepo na nitaendelea kuwepo. Wakati mwafaka ukifika, basi wananchi watasema twende upande gani.
Shukrani sana.
Yeah.
Ni Daktari Bazil Tweve kwenye exclusive interview, na tumeweza kuzungumza mengi, hususan yale ambayo yanaleta maendeleo kwa nchi yetu Tanzania, lakini pia tumeangalia safari yake kidogo ya siasa. Alikuwa ni mtu wa pili katika uchaguzi ule wa mwaka 2020. Amezungumzia hapa, lakini bado pia ana nia ya kuwaongoza wananchi wa mji wa Mafinga. Mpaka hapo mimi tu niseme sina la ziada, na jina langu naitwa Shalom Robati na hii ni Wasafi Media.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.